Bwana Heri Mwinyishehe ni mkurugenzi wa kampuni ya Bravo Job Center, ni mmoja kati ya wakurugenzi wa kampuni ya Bravo Job Center. Sisi kampuni yetu ya Bravo Job Center inashughulika na uwakala wa ajira za wafanyakazi. Tunatafuta ajira kwa ajili ya vijana wetu wafanyakazi hapa ndani ya nchi na nje ya nchi, na tumesajiliwa na TAESA. TAESA ni wakala wa serikali unashughulika na masuala ya ajira. Kwa hiyo tunafanya kazi pamoja na TAESA. Sasa tumewaita tuwaeleze kwamba kwa kipindi hiki tumepata ajira za nje kutoka Saudi Arabia na Abu Dhabi, kutoka kampuni moja inaitwa Almarai. Hizi ajira ziko sio chini ya wafanyakazi 200, lakini kuna ajira tofauti, kuna nafasi tofauti karibu 6 au 7. Tumeona tuwaite tutangaze hizi nafasi kusudi vijana wetu wenye uwezo na wenye nafasi ya kuweza kufanya hizi kazi basi waje wajiandikishe, tuweze kuwapa nafasi hizi, tuwasafirishe waweze kusafiri kwenda kufanya kazi nje, kutuongezea kipato nchini kwetu. Na nafasi hizo ni moja, lead machine operator, ni kiongozi wa mchakato wa kuendesha mashine, nafasi kama 30. Senior aseptic machine, hawa wanahusika na masuala ya ubora wa bidhaa, nafasi kama 50. Zingine ni aseptic machine operator, nao vile vile wanahusika na masuala ya ubora wa bidhaa, nafasi kama 50. Kuna dairy process operator, hawa ni watendaji wa mchakato wa maziwa, na vile vile kuna nafasi kama 50. Kuna basic machine operator, mwendesha mashine viwandani, hawa nao wako kama 50. Na vigezo ni umri kwanza ni miaka 25 mpaka 40, lakini vile vile vyeti vya taaluma kama vile diploma na degree. Halafu uelewa wa hali ya juu katika usindikaji wa joto la juu, yani UHT processing. Lakini vile vile tuna nafasi zingine za wapishi. Nafasi za wapishi, vigezo ni cheti cha taaluma, uzoefu wa muda miaka 3 mpaka 5 na umri kati ya miaka 25 mpaka 40. Lakini vile vile tuna nafasi za technicians, yani mafundi. Hizi nafasi moja ni maintenance technician automation. Hawa ni mafundi wa kutengeneza mashine za automatic, na nadhani tunao wapo wengi hapa Tanzania ambao hawana ajira. Hawa tunahitaji mafundi kama 50. Tuna nafasi ya pili ni maintenance technician electrical. Hawa ni mafundi umeme wa viwandani. Na tuna nafasi nyingine tena ya maintenance technician mechanical. Hawa ni mafundi mitambo au mafundi mchundo. Tunaye nafasi nyingine ya maintenance technician refrigeration. Hawa ni mafundi majokofu. Na tuna nafasi nyingine uka, nafasi hizo zote vigezo vyake ni umri kati ya miaka 25 mpaka 40 na elimu ya diploma au degree na uzoefu wa miaka 3. Lakini tuna nafasi nyingine ya laboratory technicians. Hawa ni mafundi au wataalamu wa maabara hasa katika viwanda. Vigezo ni vile vile umri wa miaka 25 mpaka 40 na cheti cha taaluma na uzoefu wa miaka 3 mpaka 5. Lakini vile vile tuna nafasi za udereva au dereva. Nafasi za udereva ni kama 50. Hizi tumepata kupitia kampuni ya Abson ya Saudi Arabia. Tunategemea kuwafanyia interview hapa hapa kwetu Tanzania. Tutafanyia interview tayari kwa njia ya Skype. Wakikubalika basi zinakuja tiketi, wanakwenda kufanya kazi huko. Ajira ni nzuri, inaridhisha, mishahara ni mizuri, inaridhisha. Vile vile wanapata malazi na huduma zingine kama chakula, wanapata allowance maalum ya chakula na usafiri kutoka nyumbani kwenda kazini na kutoka kazini kurudi nyumbani. Kwa hiyo tumeona tutangaze nafasi hizi ambazo Baadhi ya hizi nilizozitangaza zinatoka kwenye kampuni niliyoitaja Almarai Company ambayo inashughulika na uzalishaji wa mazao ya maziwa na ushirika na uzalishaji wa mazao ya kuku na unashirika na mazao mengine ya beverages kama vinywaji vimiminika. Swala la vichoka linachafua hata taswira ya mwenendo mzima wa huu mchakato wetu wa kutafutia vijana riziki zao nje ya nchi, kwa sababu hizi kampuni kwa kawaida huwa zinasajiliwa na shirika wakala wa ajira nchini TAESA, lakini wako akina shangazi akina anti ambao wanachukua akina mama wanapeleka nje kinyume cha utaratibu, wakienda kule wanateseka. Kwa kweli hao wapo hata hapa Tanzania, unaweza kusikia kuna wakina mama wengine mabinti wanatoka Iringa, wanatoka hapa, wanaitwa hapa, wanasesa. Hayo mambo yapo, lakini sisi ni registered na tumekubalika kisheria na tunafanya kazi na wakala wa ajira nchini.
Nje ya kitaaluma awe na sifa gani zingine?
Hatuna tatizo na hilo.
Wengine hawana passport wala nini. Je, Bravo mtawasaidia au nje ya taaluma awe na sifa gani hasa huyu ambaye atakuja kuomba hizo kazi nje ya taaluma?
Huyo ambaye atakuja kuomba kazi, kimsingi akifika hapa tutampa maelekezo yote, tunaweza tukamsaidia kupata pasipoti na tutampa maelekezo yote yanayostahili na vigezo vingine vyote ambavyo hana, lakini kigezo muhimu ni kwanza umri wake na hii taaluma yake. Kwa mfano labda unasema hana cheti, basi kwa sababu kutakuwa na interview, endapo watamkubali, so wao ndio watafikiria, kwa sababu sisi ni wakala, wao watafikiria jamaa huyu anatufaa ingawa hana taaluma au la, kwa sababu hapa hapa ndio tunakufanyia interview. Ya, kuna
Una wito gani kwa kina mama basi hasa wasichana
wakina mama, mimi niseme wawe waangalifu sana
kuomba hizo ajira
hizi ajira.
Bravo, yeah.
Kwa hizi ajira ambazo nimezitangaza, kwa uchangamkia hizi ajira kwa kweli tunapeleka moja kwa moja kwenye kampuni kubwa.
Changamkia. Yes.
Kwa hiyo hakuna wasiwasi wote, hata akina mama wanaweza wakaomba tu. Tunapeleka kwenye kampuni kubwa inayotambulika kule Middle East. Ina branch nyingi, wako Abu Dhabi, wako Oman, wako Katari. Kwa hiyo ni kampuni kubwa inayotambulika kisheria. Lakini si hilo tu, sisi tunafanya kazi na mabalozi wetu katika hizo nchi. Tuna uhusiano mkubwa na mabalozi katika hizo nchi, na hata baadhi ya kazi huwa zinatafutwa na mabalozi katika hizo nchi. Kwa hiyo ni jambo ambalo liko makini, liko clear, halina tatizo lolote. Lakini kampuni yetu ni kubwa, mara kwa mara huwa tunasafiri kwenda kuwafuatilia mienendo ya hao wenzetu vijana wetu ambao tunawapeleka. Mimi binafsi nimeshasafiri karibu mara 4 kwenda kufuatilia vijana ambao tunawapeleka. Kwa hiyo hilo halina shaka hata kidogo. Kampuni za nje kusudi waweze kwenda kufanya kazi. Anwani yetu tuko hapa Lumumba na Amani, eneo la Kariakoo. Jengo letu linaitwa Risa Towers, ghorofa ya 5. Tuna website, labda niseme website namba www.bravojobagent.com. Tuna email ambayo ni bravojobc@yahoo.com na info@bravojobagent.com. Namba zetu za simu ni 0714 32 60 05 na nyingine ni 0678 80 54 52. Nyingine ni 0717 12 12 67 18 na nyingine ni 0715 73 41 21. Kwa hiyo wanaweza kutupata kwa contact hizi, lakini jengo letu la Risa Tower liko hapa Kariakoo, karibu sana, tunatizamana na ile mahakama ya Kariakoo, mahakama ya mwanzo ya Kariakoo ya zamani. Kwa hiyo ukifika kwenye eneo la mahakama ya mwanzo ya Kariakoo ya zamani, ukiuliza Risa Towers, unaonyesha jengo ni hilo hapo mbele.